Tunatazama hivi, Jonathan Ng'eno, wewe safiri, tupatane huko mbele mbele.
Kabisa, tupatane mbele Ng'eno.
Na kama unajua
Roho safi, tembea na Yesu.
ya kwamba ulifanya kitu ya haki, tutapatana mbinguni. Na kama unajua ulifanya kitu yenye si ya haki, my friend, enda jehanamu, ngojee moto kule, uende huko umaliziwe huko.
Kabisa. Tupatane jehanamu.
Na mimi nataka kuambia wale wabunge walipitisha finance bill ya 2023,
Kabisa. Jalang'o akiwa kwanza.
nyinyi tunataka kuambia hivi, mtu wa kwanza akiwa Jalas akituambia yeye amehama kutoka ODM ameenda UDA.
Tunadili na nyinyi. Kabisa. Jalang'o alipita yes.
Hey.
Sasa Jalas, wewe ndio next. Na mimi nataka kusema hivi sana wa Kenya, kwa majina Ronald Wanjala, kijana ya George Natembeya. Mimi niko na furaha kidogo kwa sababu kuna wale wabunge walikuwa wanasema maGen Z wauliwe, maGen Z wapigwe wanrege. Sasa saa hii mbunge wa kwanza akaitwa Ong'ondo Were, akapigwa tu risasi kimandasi mandasi tu hapa town, akaisha tu kimchezo mchezo.
Kuisha akaisha hivyo.
Ona Malulu Injendi akakufa tu kimchezo mchezo. Leo wale watu walisema Gen Z akikufa we sympathize and we move on. Leo ndege imewafinya. Sasa sisi tunataka kusema hivi, wale ndege imefinya leo, wale wenye hawana hatia ndio tunaweza sema Mungu awape neema, roho zao ziwekwe mahali pema peponi.
Aweke roho zao mahali pema peponi. Peponi.
Lakini wale walikuwa wanasema ati vijana tupigwe risasi na we sympathize and then we move on in parliament, au wakikufa sisi tuko na furaha, kwa sababu hao ndio walikuwa wanasema sisi tuuliwe.
Gen Z wauliwe. Hao watangulie kukufa. Kwanza mimi nafurahia sana. Kabisa.
Kwani mbona unasema watoto wa mtu wauliwe na wewe mwenyewe ukikufa ati sasa tunaanza kulia? Tunalia nini?
Hatuwezi lia. Kwanza mimi sina machozi.
Kwanza huyu Jonathan Ng'eno wakati nani alikuwa waziri wa Interior, Fred Matiang'i alikuwa anashika huyu jamaa kila saa kwa sababu ya kuleta wale makundi wa kuua vijana wetu pale pale Uasin Gishu. So sisi tunatazama hivi, Jonathan Ng'eno, wewe safiri, tupatane huko mbele mbele.
Kabisa, tupatane mbele Ng'eno.
Na kama
Roho safi, tembea na Yesu.
unajua ya kwamba ulifanya kitu ya haki, tutapatana mbinguni. Na kama unajua ulifanya kitu yenye si ya haki, my friend, enda jehanamu, ngojee moto kule, uende huko umaliziwe huko.
Kabisa. Tupatane jehanamu.
Na mimi nataka kuambia wale wabunge walipitisha finance bill ya 2023,
Kabisa. Jalang'o akiwa kwanza.
nyinyi tunataka kuambia hivi, mtu wa kwanza akiwa Jalas akituambia yeye amehama kutoka ODM ameenda UDA.
Tunadili na nyinyi. Kabisa. Jalang'o alipita yes.
Hey.
Sasa Jalas, wewe ndio next. Na mimi nataka kusema hivi, imeanzia chini, tunataka ipande hivyo mpaka juu. Na sisi hatutaki kusema juu wapi, lakini tunataka inamalizana na wabunge.
Yeah.
Na hii unajua hii kitu imebalance vizuri.
Hey.
Imeanza wapi? Nyanza.
Nyanza.
Ikaenda Western. Sasa iko wapi? Rift Valley.
Iko Rift Valley.
Sasa wale wabunge walipitisha finance bill. Na unajua kama wewe sasa tumemalizana na Rift Valley. Next ni Central.
Tunarudi Central.
Yeah.
Next time ni wapi? Eastern.
Ambie Kimani Ichung'wah akae rada.
Na sasa sisi tunataka kuambia hivi, hata kama akina Kimani Ichung'wah, usipande ndege.
Kimani usipande ndege.
Ukipanda ndege sauri yako.
Yeah, mwambie.
Ichung'wah.
Kilio ya maGen Z imeanza kazi.
Kabisa.
Sisi tunataka kusema hivi kama mavijana. Wale watu walisema tuuliwe, wache wakufe mbele yetu, sisi tukae hapa.
Hao wanakufa mbele yetu na bado sisi
Yeah.
Na mimi tunataka kusema hivi.
tunachapa sherehe.
Mimi kwanza nataka kuambia Rigathi Gachagua, nyinyi ndio mlisimama na vijana. Vijana kama akina Babu Owino, vijana kama Edwin Sifuna,
Kabisa.
Yeah.
viongozi kama George Natembeya. Nyinyi ndio mlisimama na vijana wakati walikuwa wanauliwa.
Hey.
Sasa sisi tunaomba msimame na mavijana. Wale watu wanakufa wache
Kabisa. Wakufe.
Wakufe.
sababu mnasema tupige wanrege.
Yeah.
Hiyo wanrege imefanya reverse. Iende imerudi kwe.
Merudi kwao
Sasa ndege zenye mnapanda siwaangamize nyinyi wenye.
wenyewe.
Wenyewe.
Hamwezi sema ati sisi tupige wanrege na nyinyi mnaendelea kufurahia.
Kabisa.
Ati watoto wenu wanaendelea kukula vizuri.
Kabisa.
Saa hii kilio imerudi kwenu.
Kabisa.
Wakati kilio ilikuwa kwetu, tulikuwa tunalia, mnachekelea. Saa hii pia nyinyi mlie.
Yeah.
Wale wabunge walipitisha finance bill na wakasema vijana tupigwe. Mlie kabisa.
Kabisa.
Na sisi tunataka kusema hivi kama vijana.
Walie. Yeah.
Jonathan Ng'eno, wewe ndugu yangu, safiri salama.
Ng'eno. Tembea salama. Tembea salama.
Sawa, ufike salama.
Ukifika huko salamia wale utapata jehanamu huko.
Wenye mlifanya nao
Yeah.
Kwa sababu tunajua wewe mlifanya makosa kubwa kabisa.
makosa.
Ndio.
Kusaini finance bill.
Mna sign finance bill, mnatuambia sisi tupigwe rege.
Vijana wapigwe wanilege.
Ati tuumizwe miguu, tukae viwete. Saa hii wewe usikae kiwete, enda kwa hiyo futi 6 ukae hapo peke yako.
Roho safi.
Na hiyo ndege mimi ningeomba hivi, pilot asikuwa anakufa. Ndege ikianguka, iangushe tu wale wabunge walipitisha finance bill peke yao.
Wenye wako na makosa yao.
Peke yao pilot ana
Pilot hapaki.
Hapo sawa kabisa,
Kwa sababu pilot si mtu ako
Umeongea
hana makosa,
na hatia. Wale walipitisha finance bill na hao
ndio.
ndio wako na makosa.
wabunge.
Ya.
Hao ndio tunataka wakufe wote waishe.
Hey.
Hakuna venye nyinyi mnaweza tuambia ati mnapitisha finance bill, mkikuja kwa ground mnakuja sisi tuwapigie makofi.
Kabisa.
Ati mkikufa sisi tulie, hatuwezi lia.
Hatuwezi lia, tunalia nini?
Haiwezekani baba, haiwezekani.
Jonathan Ng'eno, sisi kama vijana, sisi kwanza, mimi kama Wanjala niko na furaha ya ile ajabu.
Ya.
Kwa sababu huyo mtu ndiye alikuwa anatusumbua.
Ya.
Kabisa, mbaya sana,
Alimsumbua Fred Matiang'i akiwa Interior.
Hiyo ni ukweli.
Saa hii ati mnataka sisi tuwapembeleze.
hatuwezi lia.
Bwana, kufieni huko.
Kivyenyu.
Na sisi tumesema hivi, ilianzia Nyanza, ikaenda Western, iko Rift Valley, saa hii tunaenda Central.
Sasa hii tunaenda Central. Kimani Ichung'wah kae rada.
Ya.
Sasa sisi tunataka kuambia wale wabunge kutoka Central ya kwamba mlipitisha finance bill.
Wenye tu walisaini
Shauri yenu.
Hey.
finance bill,
Kama walisaini finance bill, ati sisi tupiko wanlege.
Waambie baba.
mtajua mjui
My friend, usijaribu kupanda ndege.
Basi.
kabisa.
Ukipanda ndege sasa hiyo wanlege inaisha
Shauri yako.
Inarudi
yote.
Hiyo ni ukweli.
kwenu
Unakuwa maiti sasa.
hapo sasa,
Ya.
Hakuna venye sisi mnatuambia ati tupige wanlege na nyinyi mnaenda, watoto wenu wanakula mafuta.
haiwezi.
Nyinyi mnaenda State House mnapewa michuzi mnaenda nazo kwenu. Kwani sisi ndio tunatafuta hii pesa mnapewanga. Sasa hiyo wanlege yenye mlisema tupigwe, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amerudi na anatusikia kilio yetu.
Imerudi kwenu, imerudi kwenu.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo ni ukweli.
Sasa mimi nataka kuambia viongozi wetu wakiongozwa na Rigathi Gachagua ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, simama na vijana.
Hey. Waambie.
Wewe ndio sasa hii ndio baba umebaki.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu tulipoteza baba wa
Ya.
Angori kijiji.
mwana.
Hiyo ni ukweli.
Sasa wewe ndio umebaki baba yetu, kiongozi yetu, wewe ndio
Wewe ndio tunaangalia.
Hey.
kukaa.
Wewe ndio
Hey.
Sasa tulee vizuri.
Angori kijiji
Sawa.
Lea watoto wako vizuri.
kabisa.
Ya.
Kasongo akitaka kutupika wanlege, simama
Wewe unaingia
Hey.
katikati,
hapo
Hey.
finya Kasongo.
Angori kijiji.
Hiyo ni ukweli sasa.
Saa hii tumejua njia mzuri ya kufukuza wale watu walipitisha finance bill.
Hey.
Finance bill
Tunajua
Wanapanda ndege wanakufia huko.
hiyo ni
kabisa
Na wengine wanaipanda gari wanapigwa bunduki.
ukweli. Ya.
kabisa,
Na hiyo serikali ndio wanaopiga wao wenyewe wenyewe.
wenyewe
Hiyo sasa.
Kwa sababu bunduki inapatikanaje na mtu wa kawaida?
kabisa.
Bunduki inapatikana na polisi peke yake. Na kama wewe unajua wewe si polisi, unapatikana aje
Ndio.
Unapatikana aje na bunduki?
na bunduki?
Hiyo ni ukora.
Sasa hiyo bunduki ilipatikana na polisi. Na mimi nataka kusema hivi, wale watu wanatembea wakiua watu, msijaribu kuua mtu mwenye hakupitisha finance bill.
Ya.
Uweni wenye walisign finance bill.
Uweni wale walipitisha, wale walisign finance bill peke yao.
Yes,
Kama ni ndege kuua, iue tu wale walisign finance bill.
finance bill.
Watu wengine wenye hawakupiga kura ya finance bill
Kabisa.
Hey.
wasikuzwe, kwa
Hiyo ni
Wasiguswe.
sababu saa hii tunaumia.
ukweli. Ya.
Hao watu wanakula vizuri, pesa yetu ndio wanatembea nao na malaya huko nje.
Hey.
Imagine.
Kabisa
Waambie.
So hata ukiangalia kwa hiyo ndege labda kulikuwa na malaya kwa hapo ndani.
Kabisa.
So sisi tunataka kusema hivi, wale wakukufa wakufe,
Waambie.
Wakufe.
sisi tunaendelea na maisha.
Ndio hiyo.
Hakuna venye mtatuambia ati sasa
kabisa
Toboa.
sisi ati sisi
Ndio hiyo sasa.
kabisa
tutaokoa tunawasimamia.
Toboa.
Toboa yote.
kabisa.
Waambie yote baba.
Mheshimiwa William Ruto,
Hey.
ile uchungu tulisikia 2023,
Hey.
Gen Z.
saa hii wale wabunge walipitisha hiyo finance bill.
Waambie.
Ya.
Sisi tunataka ikifika mwezi wa 8 wale wabunge walisimamiwa na baba yenu, tuanze na wabunge muishe, baba yenu awafuate pia
Hey. Ya.
Ndio hiyo sasa.
nyinyi nyote, kwa sababu nyinyi ndio mna propose hizo vitu za kukuja kuumiza
Toboa baba, waambie yote.
Mnasaini finance bill.
wananchi.
Hey.
Mkasaini finance bill ikutuku tumalize sisi kama raia.
Ya.
So wale wabunge walisaini finance bill. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, you are next. Asante sana.
Unarudi Mount Kenya.
Mungu Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Kabisa.
Kabisa.